Ni kweli nimetembea kwenye baadhi ya vituo vya wapiga kura kuangalia hali ya usalama na kuangalia changamoto kama kuna zozote zilizojitokeza, kama mimi mwenyekiti wa ulinzi na usalama, lakini nilichobaini kwamba hamna changamoto zilizojitokeza katika vituo vyote na watu wanaendelea kupiga kura, na kwa asilimia kubwa sana wananchi wapo kwenye vituo vya kupigia kura na wanaendelea kupiga kura. Shida kitu kidogo tu, shida iko kwenye kusoma majina yao, ndio nimeona ni changamoto. Anaona kabisa mwingine hawezi kusoma, mwingine macho haoni vizuri, kwa hiyo inachelewesha kidogo, ndio inapelekea spidi kuwa ilikuwa ndogo kidogo. Lakini tukaendelea kuwahimiza wale watendaji wetu wanaofanya katika hii kazi kwamba waweze kuwasaidia wananchi haraka haraka ili waweze kuwasoma, na ndio maana hata hii tulikuwa tunapita baadhi ya maeneo tukawa tumeelekeza kwamba haya mtu mmoja awe anasoma majina ili aweze kuwachagua, lakini otherwise swala la kiusalama liko bado limetamalaki vizuri, hamna changamoto, na ninaamini itakuwa hivyo mpaka matokeo yatakapotoka. Mimi kwangu kwa kweli ya kujitokeza kwa vijana imenifurahisha sana, hasa kule Kablanzwili. Asilimia kubwa ya watu walio wengi sana waliokuwepo pale, crowd kubwa walikuwa ni vijana, na hili mpaka mimi nikawauliza, nyie vijana wote kwa nini mmejitokeza sana? Lakini wanasema tunataka tumchague yule tunaye mhitaji. Kwa hiyo ina maana kwamba sio tu kama zamani watu walisema hii sio kazi za vijana, ni kazi za watu wazima. Lakini sasa hivi vijana wameelewa na wanajua kwamba demokrasia yao wataitumia namna gani kuchagua mtu, na wanajua watakapochagua mtu ndio huyu atakayewavusha kipindi kinachokuja. Kwa hiyo sasa hivi wamejitokeza na wako tayari, na wengine kuna maeneo mengi sana waligombea. Hata kwenye kampeni nilikuwa naona vijana wengi sana wanahudhuria. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa mwitikio wa vijana sasa kuelekea kwenye swala la siasa umekuwa ni mzuri, na wanajua haki zao kwamba nini tufanye. Na hii inaonyesha kwamba anataka kabisa, mimi lazima nijichane kura yangu sehemu ambayo naitaka. Na ndio maana wengi wanakuwepo. Kazi zote zimesimama na vijana, na nyinyi pia mmeshuhudia pale vijana walivyokuwa wengi. Na watangazia na kuwathibitishia wananchi wote wa wilaya ya Kasulu, hata kipindi cha matokeo wakati anatoka na yule atakayekuwa ameshinda, usalama utaendelea kuimarika na hakuna fujo zitakazotokea. Ndio maana sisi mnatuona tunazunguka huko kuangalia hali ya usalama. Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi, nachowaomba tu sasa hivi wakishapiga kura arudi nyumbani asikilize matokeo yake. Akitangazwa mshindi wao atakuja kumfurahia na hakutakuwa na vurugu zozote zitakazokuwa zinaendelea.